Kama unavyowakimbiza wachungaji wanakimbia kimbia huku na kule, si ndio? Wanaenda kujificha, sio wanafanya hii, na wewe utakimbia. Wewe si umewakimbiza wenzao wameenda kujificha, na wewe nitakukimbiza, utaenda kujificha. Tena bora ukajifiche kuliko kuwa chakula cha ndege wa anga, kuliko kuwa chakula cha kunguru. Yesu asifiwe. Nilikwambia mama, maneno niliyoyatamka, nilikwambia umewablock wenzio, umewazuia wenzio, na mimi nitakuzuia kwa njia usiyoijua. Nikakwambia nitakuondoa kwa njia isiyojulikana. Umeona njia isiyojulikana hiyo? Umeona nimesaini barua hizo. Umeona njia isiyojulikana inayokuja? Umeiona vizuri? Umeiona? Sasa subiri kinachofuatia barua ya tatu. Hiyo ni barua ya kwanza. Yaani barua ya kwanza. Barua ya pili ni mfalme wa Tiro. Fanya mambo hizo kwa mfalme wa Tiro. Barua ya tatu inakuja sasa. Sio meli za Kitimu tena. Sasa ninaleta ndege wa anga, kunguru, mwewe. Sasa utaenda kuwa chakula cha ndege wa angani, kunguru, mwewe. Kama unavyowakimbiza wachungaji wanakimbia kimbia huku na kule, si ndio? Wanaenda kujificha, sio wanafanya hii, na wewe utakimbia. Wewe si umewakimbiza wenzao wameenda kujificha, na wewe nitakukimbiza, utaenda kujificha. Tena bora ukajifiche kuliko kuwa chakula cha ndege wa anga, kuliko kuwa chakula cha kunguru na mwewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na ubishi wako huo. Sawa. Nilikwambia umepewa muda mchache sana. Yaani umepewa moyo mgumu kwa ajili ya muda mchache ili kuzika hivyo vifo vinavyokuja. Baada ya kuzika wenzio, kama utakuwa bado ni mbishi, hutaki kujifunza katika hayo, basi yatakayokuja utajua wewe. Amen. Na nilikwambia matokeo yatakuwa kama serikali za mitaa. Jinsi ilivyokuwa vurugu serikali za mitaa, na ndio jinsi itakavyokuwa vurugu katika kiti hicho. Na ndivyo umeona meli za Kitimu. Sasa siji na meli za Kitimu tena. Siji na meli za Kitimu. Ninakuja na kunguru wa anga, ndege wa anga. Amen. Utajua ndege wa anga ni akina nani? Kama ni kunguru, ni mwewe, sijui. Au ni watu, mimi sijui. Utajua wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi ndiye mfalme na wewe ndiye muasi unayeng'ang'ania kiti cha urais wakati sio uliyechaguliwa. Kwa maana yake mimi ndiyo mwenyewe na wewe ndiyo muasi. Sio mimi, wewe ndiyo muasi uliyeasi na kikundi chako cha watu wachache unataka kung'ang'ania kukaa. Kwa hiyo kinachofanyika ni upanga utapita. Amen. Kinachokuja sasa hivi baada ya barua ya kwanza, katika yote uliona ametokea, hiyo ni barua ya kwanza. Sasa kinachofuatia ni barua ya pili. Kinachofuatia ni rest in peace, ni vifo ndio vinafuatia sasa. Baada ya vifo, mwisho kabisa unakuja barua yako ya mwisho. Tunakuja kumalizia kwako na ndege wa anga, kutoa uwe chakula cha ndege wa angani. Kunguru, mwewe, njiwa wote watakugombania na utakimbia kama ulivyowakimbiza wenzako, na utaenda kujificha kama ulivyokujificha wenzako. Tena bora kujificha sasa kuliko kuwa chakula. Sasa hivi umeng'ang'ania, umeng'ang'ania. Yaani yote haya yameshaandikwa. Hey, kama Farao alivyokuwa anang'ang'ania wana wa Israeli kuwatesa kwamba kwa sababu amekaa nao miaka 400 basi ana uhalali wa kuwa nao. Hakujua kama mambo yamebadilika, kwamba Mungu, maandiko yameshatimia kwamba muda wao kuokolewa kwenda katika nchi yao ya ahadi umeshafika. Yeye Farao hakujua hilo. Ndio maana akawa anang'ang'ania. Na kilichomkuta ndio hicho. Na wewe endelea kung'ang'ania. Hujui kama Tanzania mpya ishafika na Watanzania wanatakiwa wakombolewe kutoka kwenye utumwa wa kishetani, kutoka kwenye miungu. Na Mungu ndo anayetawala sasa hivi, wala hujui. Na hujui kama miungu yote imeshavunjika, dunia nzima ishaanguka. Ndio maana unaona kila nchi sasa hivi kumekucha. Sasa endelea, kitakachotokea ndio hicho ambacho nimekisema.
Hatua inayofuatia. Hiyo ndiyo hatua inayofuata baada ya hayo yote ambayo yametokea. Inafanya nini? Inayofuatia ndio hiyo. Bisha, kataa, endelea na ubishi wako hivyo hivyo. Hiyo ndio barua inayofuatia. Ulivyosikia ninaongea kwamba nitakutoa kwa njia usiyojua, nitakuondoa kwa njia usiyojua, ulikuwa unafikiria nini? Nilivyokuwa nakwambia meli za Kitimu, ulikuwa unafikiri nini? Eh? Ulikuwa unawaza nini? Kwamba kuna majeshi yanatoka nje ya nchi yanakuja na meli bandarini hapo Dar es Salaam, yanakuja kufanya mapinduzi nini? Eh? Ndio ulikuwa unawaza hivyo eh? Nilikwambia hayo unaona duniani na kwako yanakuja. Nikakwambia ni meli za Kitimu zinaingia. Nakwambia meli za Kitimu kutoka kaskazini na magharibi zinakuja kuelekea wapi? Mashariki. Ikulu iko wapi? Iko mashariki. Kuna meli gani Tanzania za kutoka kaskazini na kutoka magharibi? Tanzania hii kuna bahari magharibi, kuna bahari kaskazini. Ya kusema hizo meli zinakuja kutoka kaskazini na magharibi. Eh? Hayo yatakayokupata, ubishi wako na kutokusikia kwako ndiyo yatakayokupata. So unaamini unaoamini, na mimi ninaongea hapa ndio mjumbe wa agano Nabii Musa, nimekuja sasa na nimeshapewa kiti. Sawa. Kwa hiyo nina amri juu yako na juu ya watu wako kupiga na kuvunja vunja. Si mmeiona hiyo nyota na mmesikia kwamba hiyo nyota mmeiona hiyo nyota na mmeona kabisa kwamba hiyo nyota inakuja kuvunja kazi zenu na kuharibu kazi zenu. Mlifikiri inakuja kuvunjaje hizo kazi zenu? Inakuja kuzivunjaje? Labda kuja na mabunduki, kuja na vifaru kuvunja kazi zenu eh? Hivi ndivyo ninavunja kazi zenu. Mkaamua kuzima mtandao. Yaani kuzima mtandao ndio mmeongeza, sio mmepunguza. Maana Bwana aliniambia kazi tumeimaliza. Kinachofuatia ni kusubiri barua ya pili, mauti, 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 vifo, na hatua ya mwisho. Lakini kwa sababu mulizima mtandao, imenibidi nirudi tena kwa machache ambayo yametokea na yanayokuja. Baada ya hapo namaliza kazi yangu. Tutakutana baadaye utakapokuja, nitakapokuja na ndege wa angani, ndege wa anga, tutakutana. Nitakaporudi ninarudi na ndege wa angani, na ndipo utajua ya kuwa ni Bwana aliyenituma. Na wale ambao hawataki kubeba sanduku la agano kuliketisha, na ndipo mtakapoona ishara ya Yona litaketi, Mungu ataliketisha mwenyewe.